Petro na Yohana wakakamatwa. Ilikuwa majira ya jioni. Wakakamatwa wakawekwa mahabusu. Kesho yake wakatolewa. Ndio tunasikia kwamba wakawekwa katikati, wakaanza kuhojiwa, wanaulizwa ni kwa nguvu gani nyinyi mmetenda haya? Haleluya, haleluya. Lakini tunasikia kwamba Petro akijua amejaa nini? Roho Mtakatifu, akaanza kuongea kwa ujasiri. Na wakati huo wanamhoji Petro na Yohana, wametoka kumponya kiwete aliyezaliwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, na walikuwa wanamuona kila siku anawekwa kwenye mlango mzuri. Ukiangalia Matendo ya Mtume sura ya 3, Petro ametoka na Yohana ametoka kumponya kiwete ambao wao walikuwa wanamuona kila siku yuko pale mlangoni, hamna msaada watu waliomfanyia. Anaomba pesa na ndugu zake walikuwa wamemfanya mtaji wa kujitajirisha kwa sababu ya ukiwete wake, kwa sababu kila siku walikuwa wanambeba ndugu yao, wanampeleka hekaluni, wanamweka mlangoni. Kama hivi hivi tuko kanisani, mtu anakuja na ndugu yake anamweka pale mlangoni, yeye wao anakuja kusali, yeye wanamwacha pale, anaombaomba pesa. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa anaingia kanisani alikuwa anatoa pesa anampa yule kiwete. Sasa Petro na Yohana walipofika pale wakamwambia yule kiwete, tutazame sisi,
Amen.
tuangalie sisi. Sisi hatuna pesa wala dhahabu ya kukupa, lakini tulicho nacho ndicho hicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende.
Amen.
Na yule kiwete akasimama akaanza kutembea.
Amina. Amen.
Wakaingia naye hekaluni. Ndugu zake wakiwa wanategemea kule watakuta lundo la fedha, ndugu yao amewakusanyia. Wanashangaa, mwanaume naye kaingia, yuko hekaluni anarukaruka kama wao wanapomtukuza Mungu, na yeye anarukaruka pamoja na wao.
Amen. Amina.
Kesi ikaanzia pale. Ameharibu dili za watu. Haleluya. Petro na Yohana wakaharibu dili la watu, mfereji wa pesa ukakatwa. Hata wewe wamekupandikiza roho ya hofu, una jinsi nyingine, kila siku ukiumwa unawafata wao, kwa sababu wamekufanya wewe chuma ulete. Siku Yesu anapokuponya, watu wananuna, na siku unapona. Ndio maana unakuta mchungaji anamwombea mgonjwa, anapopona kama ana nguvu ya Mungu, yeye mwenyewe anaondoka, kwa sababu ameharibu dili za watu. Anaharibu nini? Dili za watu. Kwa hiyo uhasama wa Petro na Yohana ulianzia pale walipoweza kumsimamisha yule kiwete, na ndio maana jioni hiyo akakamatwa akawekwa ndani. Sasa anawekwa kwenye kusanyiko la watu kusudi aogopa asitende tena, lakini Mwanaume akiwa amejaa Roho Mtakatifu anawaambia, nyinyi kama mnanihoji hayo, mmemwona yule kiwete, mnafikiri ametembea kwa nguvu gani? Ni kipi kilichomfanya tembee? Lakini hayo aliyazungumza akiwa amejaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bila hivyo hofu ingemtawala, asingeweza kuongea. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama leo tuko watu hapa wachache, kama leo kanisa leo watu ni wachache, ni kwa sababu tumejazwa hofu. Hatutaki kuusema ukweli, hatutaki kushuhudia ukweli wa Yesu Kristo anayotenda katika madhabahu hii. Hatuko tayari kushuhudia. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ni kwa sababu gani?
Amina.
Uoga na hofu. Paulo mtume katika kitabu cha Warumi sura 8 anasema hamkupokea Roho Mtakatifu roho wa hofu. Haleluya. Roho Mtakatifu mliompokea sio roho wa hofu ambaye anaweza kukutia hofu wewe.
Amina.
Roho Mtakatifu ni wa ujasiri.
Amen.